Watu wa Kajiado tunaelewana? Lakini mimi nauliza nyinyi, si mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Watu wa Kajiado muko tayari? Nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Na Rongai mnasemaje? Ala. Yaani, si mumesikia ati kuna watu wachache kule Nairobi ati wameketi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio watasema ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kuamua ama nyinyi ndio kuamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Na ndio tunawaambia kutoka Rongai ya kwamba mumezoea kutupanga, lakini mwaka huu mutajua hamujui. Mwaka huu tunakubaliana, tunaunda serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza, ati yule mzee wa kitendawili ati anatuambia anataka kuja kwanza abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado na watu wa Rongai, mnataka ati tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi ama katiba? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, tuondoe na tupunguze umaskini kwanza, ama mnasemaje? Ati mtu ya kitendawili ati leo ameteua naibu wake na kazi amempatia ya kwanza ati ni kubadilisha katiba. Nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba? Si tubadilishe uchumi kwanza ama ni aje? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kajiado, tunaelewana? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, si munaona tumekuja jeshi kubwa hapa? Si munaona Duale yuko area? Si munaona Omwami Musalia Mudavadi yuko area? Si munaona huyu muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah yuko area? Si Moses Wetangula yuko area? Na Moses Kuria yuko area? Na Rigathi Gachagua yuko area? Na Alice Wahome yuko area? Sisi wote tumekubaliana ya kwamba agenda yetu number 1, tunapanga kwanza kuweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nataka niwaulize Kajiado, mnataka ati tupange kwanza kubadilisha katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe kwanza uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana? Nawauliza Kajiado, nawauliza Rongai, mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tuongeze mambo ya ajira ya hawa vijana? Tupange ajira ya vijana kwanza? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Ndio mimi nataka niwaambie agenda yetu number 1, priority number 1, tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Hiyo ndio mahali tunaanza, tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana wetu wakiwemo wa hapa Rongai. Neguo? Neguo kana tiguo? Tunaelewana?
Tunaelewana? Jambo la yetu la pili tunasema wera ni wera. Si ni kweli? Tunasema mwaka huu tutapiga kura ya kuondoa kiburi na madharau, ndio kazi ya kila mtu iheshimike. Mimi nasimama hapa Rongai, sisi tunajua mko na soko hapa ambayo haikai mzuri. Mimi nataka nimwambie huyu Kato, kwa mapenzi ya Mungu utakuwa gavana wa Kajiado. Hapa hii soko yenu hii, mnanisikia? Hapa soko yenu tutajenga hapa soko iko na parking ghorofa 2 chini na ghorofa 5 juu. Soko hapa ili watu wote wanahangaika hapa, wanafanya biashara barabarani, wanaumizwa na jua na mvua. Tutawajengea soko hapa ya kisasa kwa sababu kazi ni kazi. Neguo, tunaelewana na tumekubaliana msongamano wa magari hapa kwa sababu ya hii barabara yenu. Tunajenga barabara leni 4 kutoka Bomas kuja hapa Rongai kwenda Kiserian kwenda Ngong irudi mpaka Karen. Ndio hii barabara yenu tuondoe msongamano wa magari, ndio kila mmoja wenu aende kazini atafute biashara bila ya kukaa kwa jam kwa masaa matatu manne, kwa sababu inatuletea hasara kubwa. Tunaelewana? Mimi na Uhuru Kenyatta tuliwaahidi tutajenga hii barabara, si ni kweli? Tumetafuta pesa, tumeweka kandarasi, na mimi nataka niwaambie kazi yetu ya kwanza baada ya uchaguzi ni kuanzisha ujenzi wa hii barabara, ndio Rongai isiwe na mambo ya jam tena tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Mimi najua hapa Rongai bado tuko na shida ya maji na bado tuko na shida ya sewage system. Si ni kweli? Tayari tumeweka kandarasi kidole ya maji ya Rongai, Kiserian na Ngong pamoja na sewage system ya bilioni 1.5 ambayo tutawatengenezea hiyo mambo ya maji na sewage system, ndio Rongai iwe city kama vile Nairobi ni city. Watu wa Rongai tumekubaliana? Tumekubaliana na tumesema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen. Wale mnalipa shilingi 500 kwa sababu mapato yenu iko chini, tutawapunguzia hiyo 500 kwa kila mwezi. Na yule ambaye huna uwezo kabisa ya kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Tunataka kila Mkenya aende hospitalini, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Neguo kana tiguo? Tunakubaliana? Nĩtũraiguithania? Tumekubaliana? Muko tayari tuunde hiyo serikali pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi niko na maswali mawili. Only two questions. Maswali mawili na nusu. Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi. Mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tufanye biashara yenu kwanza na watoto? Mnataka uchumi ama katiba? Katiba ama uchumi? Wale wa uchumi nione kwa mkono. Very good. Mimi niko na swali ya pili. Hii uchumi imekuwa ikipangwa na huko juu. Watu wachache wanaojulikana wanafaidika. Kampuni kubwa kubwa ndio inafaidika. Ati wakishafaulu, ati pesa hiyo itateremka polepole ikuje huku chini. Tumengojea miaka 50 haijafika huku chini. Mnataka tuendelee na ile ya kupanga kutoka juu, mngojee chini, amujui itafika lini? Ama mnataka tupindue safari hii tuanze na huku chini? Tuendelee kungojea ya juu ama tubadilishe tuanze chini? Tuanze huku chini kwa mwananchi wa kawaida, kwa hawa vijana hawana ajira, tupange ajira kwanza na tupange biashara yenu. Tuanze na mama mboga hapa chini, Na mtu ya boda hapa chini, na mtu ya kiosk hapa chini, ndio tupande na kila mtu hapa bottom, alafu tuende up bottom, alafu bottom, bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Sasa mi nataka niwaulize, si mnajua tunashindana na ule jamaa wa kitendawili? Si mnajua tunashindana na mzee wa kitendawili? Nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Mimi nikiwa naibu ya rais ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga mabarabara hapa kwenu kilomita 300? Si tumewaunganishia stima watu 145,000? Si tumewajengea college tatu hapa Kajiado? Kazi ya kitendawili hapa Kajiado iko wapi? Kazi ya kitendawili iko wapi? Na mimi nataka niwaulize, kwani huyu jamaa wa kitendawili ni mgeni ametutembelea? Si tunamjua? Kwani ni mtalii amekuja kwetu? Si tunamjua? Ama nyinyi watu wa Rongai hamjui? Si tunamjua? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule anakataa sadaka kanisani? Ama ni mwingine? Sasa mi nauliza nyinyi, kama mtu hata sadaka peke yake ako na shida kanisani, ataweza kupanga mambo ya Kenya kweli? Na mimi nataka niwaulize, hata bila ya ubaguzi, nyinyi mkiona huyo mzee anawezana na hii matatizo ya Kenya kweli? Mimi nataka tu tumsaidie. Nataka nimuombee msaada huyo mzee wetu. Nataka niombee msaada. Mkubali tumuweke kwa wheelbarrow na tumuweke express mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasemaje Rongai? Tutasaidiana, tutasaidiana, tumuweke kwa wheelbarrow, tumpeleke nyumbani express mpaka Bondo. Hebu nione wala anasema tamsaidia mzee namna hiyo. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua kuna msemo wa Kiingereza inasema, "You can cheat some people sometime, but you cannot cheat all the people all the time." Si namna hiyo? Si walianza na sisi wakatutapeli, wakaenda kwa kina Musalia wakawatapeli. Leo si mmesikia hata yule Kalonzo wamemtapeli. Si mnajua leo ile kitu ya Azimio imezimika, ati imepasuka katikati, hata Kalonzo naye amehama. Sasa mi nawauliza, kama hawa majamaa wanaweza kutapeli sisi, wakatapeli kina Musalia, wamemtapeli Kalonzo, na nyinyi wananchi si mtahangaika jameni na hawa watu? Ama ni namna gani? Harambee! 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 UDA! Nasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Alafu nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ala, mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu, kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Si ni namna hiyo? So Rongai tumekubaliana tutatembea pamoja. Munataka kusikia sauti ya Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Musalia jameni?
Haya, wamama hapa wananiuliza niweke earthquake.
Mko tayari? Weka mkono juu, kunja, tingiza, nasema earthquake,